Bwana asifiwe. Maana unakuta ya kwamba Roho anapoingia ndani yako akianza kukuelekeza, unakuta ya kwamba kuna vipawa anaweka ndani yako. Kwa kila mtu, kwa kila mmoja kuna ile kazi ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ili ukaweza kutekeleza yale mambo. Na anagawa vipawa kulingana na yeye. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati mtu anasema ya kwamba kama huongei na ndimi hujapokea Roho Mtakatifu, ni uongo. Maana vipawa vya Roho ni nyingi. Haleluya.
Amen.
Vipawa vya Roho ni nyingi. Kwa hiyo mtu ni mchungaji ndio anahubiri, amepewa kipawa cha uponyaji, na kuna mwingine anahubiri lakini hajapewa hicho kipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivi vyote nao wote ni wachungaji, maana Roho Mtakatifu hugawa kulingana na yeye. Haleluya.
Amen.
Nikiangalia maandiko nakuta ya kwamba, na ndiposa unakuta ya kwamba safari ya mtu na mwingine ni tofauti. Unakuta ya kwamba mambo ambayo unapitia na ule mtihani ambao unapitishiwa, unakuta ya kwamba si kama wa mwingine. Maana kile kipawa utafanyika kazi kulingana na ile neema Mungu ataweka juu yako. Haleluya.
Amen.
Kulingana vile ambavyo Mungu anataka akutumie, kulingana vile ambavyo Mungu anataka ufike wapi. Kwa hivyo kazi itabadilika kulingana na mahali anataka uende. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati Roho ameingia ndani yako, unakuta ya kwamba kuna mwingine atakuja aongee kwa lugha na kuna mwingine anaelewa huyu mtu anasema nini, lakini sisi pekee tuko hapa hatuelewi, maana hicho kipawa ni yule amepewa. Haleluya.
Amen.
Roho amemsaidia na kumtumia katika njia hiyo. Na hii mambo yote ama hivi vipawa vyote vimepewa kanisa ili kuweza kujenga mwili wa Kristo. Ndio ni nyingi, lakini kwa kazi moja. Bwana asifiwe. Ili kaweze kukamilisha mwili wa Kristo. Na ukiangalia, tuangalie baadhi ya njia ya Roho Mtakatifu kumsaidia mhubiri. Katika kitabu cha Mathayo 10. Haleluya.
Amen.
Matthew 10, 19 to 20.
Hallelujah.
Matthew 10, 19 to 20. Maandiko inasema ya kwamba lakini hapo watakapo wapeleka msifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo Roho anakutumia na kuzungumza, ama wakati unaingia katika madhabahu kuleta neno la Mungu, wewe wacha kufikiria kenye utakuja kusema. Haleluya. Kwa sababu unaposimama hapa, Roho ndiye anaanza kukuweka maneno. Haleluya.
Amen.
Anaweza kukusaidia, anaanza kuachilia. Wewe unakuta tu unazungumza. Haleluya. Na ndipo unakuta hata ukisimama hapa hubiri, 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 urudi wakati umetoka mtu akwambie rudia kulingana na vile ambavyo ulikuwa unasema. Haleluya. Unakuta huwezi rudia kwa sababu wakati ulikuwa unatumika, maana hivyo ndivyo Roho ama hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka hiyo siku kukae. Haleluya.
Amen.
Anakuelekeza kulingana na vile ambavyo anataka kuenda. Kwa hivyo usifikiri vile ambavyo utazungumza, kwa sababu Roho ndiyo anayesema ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ukiwa mtu wa Mungu, Roho ndiyo atakayezungumza ndani yako. Na unakuta kwamba kuna mambo mengine unakuta unataka kufanya, lakini unasikia kwamba wengine wanasema, nasikia nikasikia kitu kinaniambia usipite hapo, nasikia kitu kinaniambia wacha tufanye, sio kitu, ni Roho ambaye anakuelekeza. Haleluya.
Amen.
Ili usije ukaingia katika moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mara nyingi unakuta kwamba kwa Sababu ya kutokuelewa Roho, unakuta unapigana na Roho Mtakatifu pasipo kujua. Unasema tu ni kitu tu, yaani mimi nasikiaga tu. Ni watu wengi nimesikia wakisema hilo jambo, mimi nasikiaga tu, hata juzi sijui nikaona nini, lakini karudi nikaiona. Na huyu ni Roho anafiki, anakuelezea, anajaribu kukuweka katika laini, lakini unapomfinyilia unakuta kwamba naye katika ulimwengu wa kiroho macho yako yanaanza kudidimia, unaanza kukosa kuona. Na ni hatari kwa kama Mkristo kutokuwa na macho ya kiroho ama kumkomesha roho ndani yako, maana hapo ndipo unaanza kuishi. Haleluya! Maana kama umempiga Roho Mtakatifu ndani yako, shetani naye hupata nafasi ya kuingia. Haleluya!
Amen.
Anapata mwanya, na kazi ya Roho ni kukusaidia na kuonesha hapa, huu mlango usifungue. Unakuta kwamba maneno fulani usizungumze, maana utampea shetani nafasi, na huyu Roho ndiye anakuongoza na kuambia hapa hii ni shida. Haleluya! Unakuta kwamba ndipo amegawa vipawa, unakuta kwamba kuna mtu anaota anaona jambo na anakuta kwamba hilo jambo limetendeka. Bwana asifiwe. Lakini anapokufunulia katika ndoto, anakueleza mapema, hapa kutakuwa na shida, jiandae, omba, funga. Haleluya.
Amen.
Mtafute Mungu, maana hapa kuna shida, hapa mbele kuna shida. Ndipo unakuta kwamba anazungumza katika ndoto, mwingine anakaa namna hii, anakuambia iko hivi na hivi na hivi, kwa sababu hiyo ni kipawa chake. Lakini uelewe kuna mambo tofauti hapa. Kuna kutoa kwa roho, yaani kuna ofisi na roho na yani sijui nitaiweka namna gani, na roho kutoa juu yako katika hiyo ofisi. Haleluya. Maana unakuta kuna ofisi ya nabii, kuna ofisi ya mwinjilisti. Bwana asifiwe. Na unakuta kwamba unaweza kuwa wewe sio nabii. Haleluya. Lakini Roho anakutumia ili ukaweza kupea kanisa mwelekeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nabii ni kupea kanisa mwelekeo, hiyo ndio kazi yake. Wakati umeenda kinyume, nabii ndio huwa anaamuka. Wakati kumepatikana makosa katika nyumba ya Bwana, huyo ndio wakati ambao manabii huwa wanainuka. Ukiangalia hata katika maandiko unakuta watu kama akina Elia, akina Elisha walikuwa wanainuka wakati watu wamefanya maneno. Haleluya. Huyo roho anaamuka katika moto. Lakini hiyo ni ofisi yake. Lakini kuna tofauti ya ofisi ya nabii na kutumika katika unabii. Haleluya.
Amen.
Maana unaweza kuwa wewe uko mahali hapa na Bwana akufunulie jambo fulani kwa fulani. Haleluya. Sio amekutumia kama nabii kwa ofisi ya nabii, lakini wewe sio nabii. Haleluya. Na hapo ndipo unakuta kwamba watu wanafanya makosa. Maana kwa sababu ametumika hiyo siku, kwa hiyo siku anasema yeye ni nabii. Haleluya.
Amen.
Lakini sio ofisi yake, ni kutumika, alitumika hiyo siku. Maana ni lazima unabii ungetoka, lazima Mungu angepeana mwelekeo. Haleluya.
Amen.
Hizi vyote ni vipawa vya Roho. Na ni maandiko inasema thamanini sana vipawa vya Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo usipojua unakuta ya kwamba unaingia kwa kazi ya mwingine na inakuwa ngumu kwako, maana uko katika kazi yako, wewe unaingia kwa ofisi ya mwingine. Unafika mahali unaona ya kwamba hapa hapana. Yaani nataka kufanya kitu kama mtu mwingine, lakini sio ofisi yangu. Kufika pale mbele itaniletea shida. Unakuta kama mtu ameota usiku ya kwamba amefungua kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaamka na anaenda anafungua. Bwana asifiwe. Na kumbe huyu mtu alikuwa ni mwinjilisti. Baada ya miezi 6 mwaka moja anafuka. Anasema ni kama Mungu hakuniambia ukweli. Haleluya. Lakini kumbe kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anataka, alikuwa analifunua kwa ajili ya watu wake ili watu wake wapate mwelekeo. Lakini usipojua unakuta kwamba umeingia mahali pale pasipo kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie katika vipawa vya Roho Mtakatifu. Twende katika kitabu cha Warumi 12:6.